Pekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 Exim Bank kupitia uwakilishi wao ulioko hapa ya mahusiano. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo wanaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha huduma za afya hasa kwa upande wa kina mama na uzazi. Sisi kama serikali tunafarijika sana kuona mataasisi, mashirika na mabenki kama hivi wanasupport juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wanarudisha huduma kwa jamii kama ambavyo tunaelekea. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Hili lilofanyika hapa ni jambo kubwa sana kutokana na mkoa wetu wa Morogoro kuendelea kuwa na mahitaji mengi na sisi kama serikali kuendelea kujikita katika kuboresha huduma za afya. Ni ukweli usiopingika kwamba serikali ikishirikiana na wadau kama nyie inaweza kufikia malengo yake kwa haraka sana. Hiki kilichoonyeshwa hapa ni teamwork. Maanake sisi tunafanya na nyie mnafanya. Hapo maanake tunafika mafanikio kwa haraka sana ukilinganisha ambavyo tungefanya sisi kama serikali pekee yetu. Kwa hiyo mimi nifurahi na nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana, na niwaombe pia wadau wengine ambao wanaguswa na kutoa huduma kwa jamii kutekeleza mambo haya kwa wakati, kwa sababu wapo ambao wanafanya kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo sisi kama serikali tunatamani kuona tuko serious katika jambo hili, tunashikana mikono wote kama timu, tumejikita kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa changamoto ya uzazi katika nchi yetu. Sasa kwa mkoa wa Morogoro tumeendelea kufanya vizuri na Mheshimiwa Rais ameendelea kutuwekezea vizuri kama mlivyosikia taarifa ya RMO. Lakini haya yetu yanafanyika kwa vizuri kama nyie wadau mtatusapoti na kutushika mkono kama ambavyo mmetuonyesha.
Tunashukuru kwa hivi sisi kama section ya afya au wataalamu wa afya tunashukuru kwa support hii. Tunatambua mchango mkubwa ambao serikali inautoa kwa sasa katika kuboresha miundombinu na sekta ya afya kwa ujumla, na tumekuwa tukiendelea kupokea vifaa mbalimbali vinavyonunuliwa na serikali, lakini kama unavyofahamu ongezeko la watu na mahitaji pia yanaongezeka kadri tunavyokwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru katika jitihada zote zilizozifanya sekta ya afya mpaka sasa tulikuwa na upungufu wa vitanda vya kuzalia vya kujifungulia 85. Sasa wenzetu hawa Exim Bank wameweza kuleta hii support ya vitanda 15 katika 85. Kwa hiyo imepunguza lile pengo tulilonalo ambalo pia tunaendelea kupambana ili kuweza kulikabili. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutambua hili alituagiza kwamba hivi vitanda sasa baada ya kupokelewa sasa vitaangalia yale maeneo yenye mapungufu zaidi ndio viweze kupelekewa ili kwamba huduma zianze, hususan vile vituo ambavyo vimekamilika ambavyo vinahitaji kwanza kutoa huduma kwa haraka.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya sekta muhimu ya afya. Tunaelewa na tunatambua na tuna support jitihada zote zinazofanyika na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu, na tunaamini kwamba tunaweza tukawa vile vile na mchango katika kusaidia jitihada zake kuboresha mazingira ya afya. Kwa hiyo tuliwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa kueleza nia yetu kwamba tuna mpango wa kusaidia kwenye sekta ya afya. Akatupa mahitaji. Kwenye yale mahitaji yake tukaangalia ambao sisi tunaweza tukasaidia, ilikuwa ni vitanda vya wakina mama. Kuna changamoto nyingi sana katika sekta ya afya na kuna jitihada nyingi zinafanyika, lakini sisi tukaona hii tunaweza tukasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa leo tuna donate vitanda 15 ambavyo tunaahidi kuendelea kusaidia, lakini vile vile tunaamini kwamba vitasaidia sana katika nyanja tofauti tofauti kama ni mkoa, wilaya na kuendelea.